Maisha, lakini wewe uko tayari kununua na kukitumia, ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya nzuri. Kuna kitu pengine hiyo shilingi 10 yako 20 ungeenda kununua mathalan ndizi ukala ukapata umeingiza kitu kwa mwili tayari. Haya, umenunua sigara wewe ukavuta, umeingiza kitu gani isipokuwa umejidhuru mwenyewe? Hii yote ni upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumbia vitu vizuri vizuri, lakini sisi wanadamu hatutambui na hatuoni vitu hivi kwamba ni vizuri kwetu. Badala yake sisi tutafanya vitu opposite. Mwanadamu amepewa muda kuanzia asubuhi, ikifika saa 12 giza zinapoingia, ni wakati wa kupumzika, ni wakati wa kulala, ni wakati wa kutuliza akili. Mwanadamu huyu sasa anafanya opposite. Mchana umekuwa wakati wa kulala, usiku umekuwa wakati wa kutafuta. Ndio maana watu wengi usiku unapofika wanapata madhara kila aina. Kwa ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awalinde na awaepushie mabaya barabarani, ndugu zetu bodaboda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupia time kuanzia asubuhi alfajiri, wewe tafuta, ikifika saa ngapi? Saa 12 giza inapoingia ni time basi wewe wa kupumzika, kukaa na familia na kujiliwaza na kufikiria na kufanya tafakuri ya siku ya mwisho ya Kiyama. Lakini mwanadamu huyu inapofika usiku sasa, yeye anasema hii ni sure deal, ni sure bet. Anachukua bodaboda yake anaenda kufikia mtaani sehemu ya 200 au sehemu ya shilingi 50, usiku inakuwa ni sehemu ya 200. Weka tamaa. Ndio pale sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupa mitihani, wambeba mtu amfikishe sehemu mtu yule akufanyia khiana, yakupiga, yakuua, yakuibia pikipiki, alafu wasema ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Huo sio mpango wa Mwenyezi Mungu, Sheikh, ni mpango wako mwenyewe na shetani. Mwenyezi Mungu amekuwekea ratiba kuanzia saa 12 wewe mpaka saa 12 wewe tafuta hapa. Ukikosa sema alhamdulillah, siku haikuwa yako, kesho pia ni siku, kwa sababu riziki mafungu mafungu, leo unapata, kesho utakosa. Man la yashkuru qalila la yashkuru kathira wama yashkuru nasa la yashkuru Allah. Wewe kama hauwezi shukuru kidogo, basi hata kingi ukipewa hauwezi kushukuru. Leo mtu yuko tayari kufanya kazi, ameona leo tumefunga na shilingi 200 na time imeisha, yuko tayari kupambana kupambana hadi afikishe 1000. Kwa nini upambane ufikishe 1000? Ndio pale sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea muda, lakini wewe unao muda hakufai, wajiongezea muda mwingine. Ndio pale sasa mwanadamu anapata maumivu, yupata hasara. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha upendo kwa wanadamu. Ametuwekea kila kitu kwa program.